Alright, aha, now wacha nilete swala la kizushi, wacha nilete swala la kizushi. For the last siku mbili tumekuwa tukizungumzia wanaume wanataka nini, wanawake wanataka nini, lakini kuna mtu ambaye jana baada ya kutoka hapa studio, ni mtu ambaye twafanya kazi naye, akafunga kazi akasema, wacha nikwambie mtoto wa mama, waona vile ambavyo wanawake walisema hey, tunataka attention, hey, tunataka mwanaume faithful, hey, hey, hey. Akaniambia the only thing, kile kitu ambacho wanawake tu wanataka si mambo mawili, ni pesa, nothing else. Na akaongeza akasema hivi, waona ati vile wanawake wanasema oh, mimi nataka mwanaume ambaye ako faithful, mwanaume ambaye atanipenda, mwanaume ambaye hatafungua trouser kwa wanawake wengi. Wanawake kile ambacho wanahitaji ni vile ambavyo hawataki kusema, wasiitwe gold diggers. Kile kitu ambacho wanahitaji kutoka kwa mwanaume is one thing and that is money, that is money, that is money. Na akaendelea akasema hivi, haijalishi Anjogu, haijalishi kama huyu mwanaume ni jambazi, haijalishi kama huyu mwanaume anatembea na wanawake wengi, haijalishi kama huyu mwanaume anamkosea heshima, as long as huyu mwanaume ako na hela, anapatia mwanamke hela, mwanamke atatulia. Eish. Me, I felt attacked. I felt attacked by the way. I felt attacked zile za kwani mnatuona aje? Why do you look at us like that? Yani ati kila kitu tu tunahitaji tu ni pesa, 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 pesa. Ati mwanamke akipiga kelele, hey, da, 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 ukimwekea tu note kwa mdomo pap, ananyamaza. Is it true? Is it true? Is it true really? Ati kile tu tunahitaji, wala wanawake wote ambao waliongea jana ati ni kupoteza, walikuwa wanapoteza time. The only thing they need to shut up is money. Sijui niweke ngoma kwanza uache kukasirika, then I come back, ama tuongee tu sahi. Wacha tuongee sahi. Naona simu zinakiriza. Good morning. Okinda.
Na Kinda Njogu.
Ati tuliongea sana lakini Kenya tu tunataka ni pesa, nothing else.
Nakwambia huyo colleague yako amegonga ndipo. Unaona huyo colleague yako vile amekwambia mambo ya pesa?
Yeah.
That is the gospel truth and Njogu.
That is the only thing that we want.
Pesa imevunja ndoa mingi.
Asante. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning.
Hello mtoto wa mama.
Vipi Dan?
Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Changamka, unasemaje kwenye kioo cha jamii?
Hawa dada zetu tu ukiwapea pesa hawatasumbua sana.
Okay.
Tuko mbele pamoja.
Hey, Radio Maisha. Good morning. Hello. Good morning.
Hello, Anjogu.
Vipi?
Poa sana, huyu ni Kipepeo mwenyewe kutoka Nandi Hills.
Changamka, tuingie katika kioo cha jamii.
So mimi ni ukweli Anjogu, unaona mwanamke hata awe amenuna aje umpe pesa,
Yeah.
atakuwa na furaha ile ya ajabu. Sio tu hao watu, hata jana nilisikia tu, lakini hawa tu walikuwa tu after pesa, wengi wako after pesa by the way, Anjogu, 90%.
Guy, mbona mnataka? Hey, Radio Maisha. Good morning. Hello. Good morning.
Good morning Anjogu.
Yes.
Ni Deno Mtaiking.
Ehe.
Hapo mwanamke tu akipata pesa anatulia. Ni hivyo.
Akipata pesa anatulia.
Naam.
Na mnatoroka mbio. Radio Maisha. Good morning.
Hello, good morning, Ann.
Morning darling. Ah, mami, mbona simu zenu zinakatika? Radio Maisha, hello. Good morning. Hello.
Hello, Maisha, good morning.
Yes, morning.
Morning to you, Balozi Vincent Murunga Road Block Eldoret.
Na usummarize baba, unasemaje?
Venye nita summarize na kusema inategemea.
Yeah. Okay.
Inategemea na yule mtu ambaye wewe uko naye. Kile mimi ninajua yule mtu ambaye mimi niko naye anapenda tuongee.
Wacha ku generalize.
Yeye ananiambianga tu tuongee, nataka tuongee. Ni kama ni simu amepiga ananiambia nataka tuongee, wewe simama kwenye huko uniongeleshe.
Hata ukimtumia pesa na kuambia umetuma pesa ndio, lakini nataka tukae tuongee.
Hata hiyo pesa acha nimpongeze tu kwanza, kwa sababu kama Jumapili yenye imepita, mimi sijaenda kanisa, nilikuwa job.
Yeah.
Ananiambia mimi nakuja Eldoret saa hizi.
Na ni kweli anakwambia anakuja na anakwambia fare ninatumia yangu, so utaanza kuniambia ati sijui oh, sina fare sita na venye alisema hivyo nilishtukia amefika, boda inamleta.
Na hataki hata pesa zako, anataka muongee.
Na nataka tuongee, ni ilibidi niambie wale tulikuwa tunafanya kazi, nikwambie nyie tulieni, acha niongee na huyu. Na baada ya hapo mnaenda stage, unaona tu aibu, unaona acha nikatie huyu tiketi ya kwenda kwao.
Asante Murunga, inalingana uko na nani. Asante. Radio Maisha, good morning. Hello.
Njogu.
Mnaweka wanawake wote kwa kikapu kimoja. Vipi Manu Original?
Niko mzima huku Jordan, Bungoma County, tumeamka salama.
Yes, unasemaje katika kioo cha jamii?
Ah, mimi kwenye kioo cha jamii naona tu hapo tu ni pesa tu.
Pesa tu. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning. Changamka, Radio Maisha, hello, good morning. Good morning.
Njogu.
Yes, vipi?
Poa, ni Sami huyo.
Yes, Sami.
Hiyo hapo ni pesa, huyo amegonga ndipo.
Guy. Pesa, pesa, pesa. Kwani mko na akina nani? Radio Maisha, good morning. Hello.
Good morning, Anjogu.
Morning.
Good morning. Huyu ni Manjef kutoka Kabiria Nandi County Tinderet.
Unasemaje baba?
Sasa Anjogu ni pesa tu ya Anjogu.
Yeah.
Eh.
Ni pesa tu.
Ukipatia tu pesa iko sawa tu eh.
All right, all right, all right, all right. Radio Maisha, good morning. Hello.
Good morning, Radio Maisha.
Yes.
Yes, huyu ni Kimayo kutoka Tambu Kusini.
Unasemaje baba?
Ya, kwa maoni yangu mi naona hata ukiwapea pesa bado wanahitaji hiyo maongezi kwanza, kwa sababu hiyo heshima haitarudi. Ndio ulikuwa umemkosea, alafu usipo
Kwa hivyo
hata ukipea tu pesa peke yake bila kuongea, hiyo heshima haitarudi.
Kwa hivyo sio wote wanataka pesa, not everyone wants money.
Sio wote wanataka pesa.
Asante. Inalingana uko na nani? Uko na nani wewe? Radio Maisha. Good morning. Hello. Good morning.
Good morning to you, my sister.
Yes my brother, wasemaje daddy?
Ah, mzuri sana, ni mimi Kimeli kutoka Uasin Gishu Eldoret.
Yes, Kimeli, Kimeli.
Shabiki mgeni Anjogu.
Yes, yes darling.
Tulikupandika jina wewe unaitwa Jebet.
Naitwa Jebet, eh?
Yes, asante. Hiyo jina inakutosha.
Nimekubali Jebet, nimekubali baba.
Okay, kwenye kioo
cha jamii, yes.
Kioo cha jamii tunasema hivi, nakwambia Anjogu.
Yes.
Unaona pesa ni sabuni ya roho kwa kila mtu, sio wanadada peke yake, kila mtu.
Exactly, hapo sasa.
Asante.
Asante sana Kimeli. Radio Maisha, good morning. Hello.
Anjogu, good morning, darling.
Morning mama original, wasemaje darling?
Niko ng'aa, ni mwenyeji na kubwa cha Olviwa Lugari Anjogu.
Wanasema jana mliongea tu, lakini kile mnahitaji tu it is only money, pesa peke yake.
Kwani ule Diamond mwenye ako ni bilionea ko solo, ni pesa peke yake ndio inafukuza wanawake kwake ama ni nini? Why ina attract these beautiful ladies kwake, unaona?
Beautiful.
Anjogu, kidanganywa. Mimi kitu naona wanadada wengi inafika mahali inaisha kuna tunawacha hizi jamaa kwa mataa. Onjigo, wako unaweza kuwa na do, lakini ukienda kule kwengine hakuna kitu, nothing is there. You are not fulfilling, not satisfying anything. Money cannot buy nguvu nani. Unaona?
Pole sana, simu yako inakatika mami. Pole sana, sijakupata vizuri. Good morning Radio Maisha. Hello. Good morning.
Hello, hello, Njogu.
Pole sana. Wah, Radio Maisha. Good morning. Hello. Morning.
Ah, ni mambo?
Fiti Aida.
Ni Aida Mdacha, nasemaje?
Yes, ma'am.
Kwani pesa inanunua peace of mind?
That is what I'm asking.
Na pesa inanunua upendo kwa nyumba?
Sijui mama, I don't think so.
Unipendi na unanipea pesa. Hauna time yangu na unanipea pesa. Alafu na expect nikuwe na amani ya roho, surely?
Haiwezekani.
Hizo vitu zote zinaendana pamoja. Nipende unipee pesa, nipee peace of mind, nipee pesa. Yaani ukinipenda unanipenda na pesa.
Aha.
Ukinipea peace of mind unarusha pesa hapo. Ukinipeleka out unarusha pesa.
Zote zinaendana.
Kabisa.
Asante Aida, thank you so much my darling. I think hata umefunga kazi. Yo umefunga.